What's up, my good people? This is Brain Media, si ndio? Tuko hapa kupiga story na watu tofauti tofauti. By the way, kwenye Brain Talk tunazungumza na watu tofauti tofauti, tunazungumzia watu maarufu, wasanii, waigizaji, managers, content creators, whatever. Tutapiga nao story hapa, na hizo story hazitakuwa tu story za kawaida, ni exclusive story, namaanisha maisha yao halisi, lakini pia maisha yao ya kazi yanaendaje. By the way, mimi ni Jojo TV, niko hapa kuhakikisha nakupa story zote ama na connect wewe mtazamaji wa Brain Media pamoja na mgeni wetu ambaye tutakuwa naye humu ndani. As I told you, naitwa Jojo TV na tuko hapa kwa ajili ya kupiga story hizo na watu tofauti tofauti, na siku ya leo niko na manager Badloso. Huwezi kumuita Badloso, lazima muite manager Badloso kwa sababu bwana huyu ni manager wa watu wengi sana. Wewe mwenyewe utajitamani ni manager wa nani, lakini manager Badloso ni manager wa wasanii wengi, especially wasanii wa Singeli, na ni mtu ambaye amejiengage sana kwenye Singeli. So hata kama tumewahi kupiga story kwenye sehemu nyingine, lakini kwa Brain Media is the first time, na nadhani mtazamaji wa Brain Media unatamani kujua vitu vingi sana kutoka kwa manager Badloso. Manager, habari yako?
Niko poa, asante sana.
Karibu Brain Media. Watazamaji wa Brain Media they are so excited, naweza nikasema hivyo, kukuona na kusikiliza vitu gani ambavyo unataka kuzungumza na sisi, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Eh?
Yeah.
So the first one nataka kujua ama mtazamaji wa Brain Media anataka kujua ni kitu gani ambacho kilikufanya manager Badloso ukaamua kujiengage kwenye upande wa Singeli pekee na sio muziki mwingine.
Kwanza niliona kuna haja ya kuwa na aina ya watu kama mimi ambao wana mitazamo au na malengo ya kuleta matokeo chanya ya kimaendeleo kwenye Singeli. Kwa hivyo niliona hiyo nikasema let me niingie huku tuone naweza kuleta kitu fulani kwenye industry, kwa sababu niliona kuna vitu fulani vinahitajika kuwepo.
Yes.
Yeah.
Ulihisi kama managers wengine wanauchukulia poa muziki wa Singeli mpaka ukaona ni sahihi wewe kuingia?
Yeah, nafikiri hiyo pia ni sababu, kwa sababu ukija kuangalia kuna namba kubwa sana ya managers kwenye miziki mingine ila sio kwenye Singeli, na unakuta hata wale ma managers tunasema kama ni ma intelligence people wengi sana wapo kwenye miziki mingine wakiamini kama ile ndio miziki ambayo inaweza kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini inaweza ikawaacha wakibaki na heshima, wakiamini kama Singeli ni mziki fulani wa uswahilini, wengine kama wanavyoona ni wa kiuniuni nini hivyo. Kwa hiyo imefika wakati sasa sisi ni kama watu ambao wakombozi kutoa sasa kwenye ile dhana ya watu kuchukulia poa, kuona kama si mziki ambao mtu labda mwenye akili zake au mwenye mipango yake au msomi anaweza akakaa kadili na wasanii wa Singeli. Yeah.
Unahisi kama wasanii wa Singeli wanaweza kuwa ni sababu ya wao kuchukuliwa poa na managers ama watu wengine?
Yeah, of course. Yeah, of course, kwa sababu hiyo inatokana na asili ya mziki. Asili ya mziki imetoka Uswahilini, hasa ukiangalia maisha yao ya Uswahilini, wana attitude zao, imekuwa na usela usela mwingi. Yaani ukifuatilia hata history ya muziki wa Singeli una matukio ambayo si ya kistaarabu au si ya kupendwa kwa ghafla na watu ambao wastaarabu. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo ma new generation managers na kushirikiana na mabrother ma managers wa muda kidogo kama kina manager Kandoo, ndio tunasaidiana sasa kupolish mziki na industry ya mziki kwa ujumla, ili tuweze kukaa sasa kwenye line moja.
Kipindi unaanza kukaa na hawa wasanii wa Singeli, kuna watu ambao wamewahi kukuambia kwamba Badloso bwana, unajiengage huku ama unawekeza upande huu bwana, unapoteza pesa zako tu. Yaani mjaribu kukaa na watu wasanii wa Bongo Flava, let's say wasanii wa vitu vingine ama vipi?
Yeah. Hakuna mtu aliwahi kuniambia hivyo, lakini niliwahi kuambia bwana, huku ulipoingia huku ni kwa vichaa, yaani huku kuna changamoto. Unajua wasanii wa Singeli ni wasanii ambao yani ni kama sisi kama yani viongozi na wao wanaongea lugha tofauti, umenielewa? Wakati tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo mimi nikaibeba ile nikaichukulia kama ni changamoto ambayo natakiwa kuifanyia kazi kuhakikisha inawini ili tuweze kufikia malengo.
Wasanii wa Singeli, ugomvi wenu na Rich Msafi umeisha?
Nafikiri Rich kwanza alikuwa na joki. Nafikiri alikuwa na joki na yeye kuna kitu alikuwa anakitafuta vile vile.
Kitu gani?
Alikuwa anahitaji airtime, kuzungumziwa na watu hasa nyengo wa Singeli, kwa sababu nikiangalia sioni kama kuna maana kubwa alikuwa anaidhamiria kuisema katika kile ambacho amekizungumza, kwa sababu ukiangalia Vitu alivyovizungumza vingi havina mantiki.
Okay.
Kwa mtu mwenye akili kama mimi nikitafakari vizuri namuelewa pointi yake kwa wapi. Kwa mfano aliposema kwamba mtu kama Elisha ametokea Planet Bongo, unaelewa? Wakati katika uhalisia Elisha alikuwepo before hata yeye hayupo kwenye media. Kwa hiyo unaweza kuona alijua kabisa kitu hichi ninachokiongea kuna watu watabisha na nachokiongea sio uhalisia, ila naongea kwa sababu ili watu wakelekwe wanizungumzie niondoke, na amepata hiyo spotlight.
Hivi wewe ni manager, ni uko kwenye game ya burudani, especially kwa hawa wasanii, does not matter kwamba uko kwa wasanii wa singeli ama wasanii wa namna gani. Sisi waandishi habari sasa hivi tuna baadhi yetu ambao tunajiita ni wachambuzi. Lakini nimeona kuna conflict zinatokea kwa namna moja na nyingine kwa hawa wachambuzi, lakini pia na wasanii. Sasa wasanii wanakuja kutuinclude sisi waandishi wa habari wote. Nataka niambie wachambuzi wana effect gani kwenu?
Mi nafikiri sasa ina depend. Inategemea mtu amechambuliwa kwenye nini. Unaelewa? Unajua ni kama maisha ya kawaida tu. Unaweza ukamzungumzia mtu kwenye engo fulani ambayo hajaipenda akachukia. Na unaweza ukamchambua mtu yeye vizuri achukii. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ni kutokana na situation.
Okay. Unahisi uchambuzi una impact kwenye game yenu? Kuwa na watu wachambuzi kwenye industry ya burudani.
Wanaochambua. Sometimes inaleta chachu kwa sababu mfano mtu anaweza akachambua kitu ambacho kina ukweli maybe. Kwa mfano mimi nikikosolewa nachukulia kama ni sehemu ya kujifunza. Na kama kweli nimekosolewa kwenye kitu chochote na nikikaa chini nikikiona kama hichi kitu kweli ni sawa, kiko sawa, wakosoaji au wachambuzi wamechambua sawa, tunakifanyia kazi ili tufike.
Okay.
Yeah.
Umesha kuchambuliwa na Haja, si ndio? But was in a positive way na
Thank yeah. Haja na jamaa mmoja mtaalamu wa Mtaalamu wa digital anaitwa RC Kweka.
Mambo.
Yeah.
Aliwe kukuzungumzia in a positive way.
Positive way, yeah.
Okay. Unahisi msanii akizungumzia in a negative way, ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye?
Kwanza unatakiwa utathmini kile ambacho watu wanakuzungumzia. Kwa mfano mimi nina principle yangu. Mfano nikiambiwa kitu hata kama ni kibaya na watu zaidi ya mmoja, watu ambao hawafahamiani afu wakiona kitu kimoja, naona hii kweli ni shida, kuna haja ya kurekebisha. Mfano mi kila msanii wangu huwa namkagua, namfuatilia namna anavyoposti, lakini nasoma comment zao. Kwa hiyo yupo msanii wangu mmoja alikomentiwa kama mara tatu, hata mimi anaitumia kama ni njia ya kufundisha wasanii wangu. Alikomentiwa kama mara tatu in negative way kwamba kitu hichi sio hivi, sio hivi. Baadaye kakaa chini nikamwambia hii kurekebisha. Ukiona hawa watu wote wako kwenye engo tofauti, wanatoka maeneo tofauti, hawajuani, lakini wote wanaona kitu kimoja, basi jue ni hivyo.
Yeah, of course.
Yeah.
Okay. Unatarajia labda kuja kuwa na msanii mwingine ambaye hafanyi singeli, anafanya muziki wa namna nyingine?
Miziki mingine yeah, nafikiria hivyo pia yeah, kwa sababu pia mziki ni uwanja mpana sana. Ehe, lakini pia nawaza kwenye engo ya tofauti kidogo, yani natamani kuwa na msanii huyo, natamani yani awe anafanya miziki yote, yani sio kwamba yeye ni wa Bongo Flava tu, kwamba anaimba singeli lakini anaimba na Bongo Flava.
Miziki yote. Hivi Badloso, tofauti ya singeli, wewe ni mshabiki wa muziki gani mwingine?
Ah, wa kurap. Unajua mimi zamani nilikuwa na rap. Mimi na mshabiki wa kurap. Napenda sana rap.
Una freestyle?
Na najua, yeah, of course mimi na freestyle.
Sasa kabla tujaendelea na interview, freestyle kidogo Badloso. Tupe exclusive ya freestyle.
Mimi nataka ni freestyle kuhusu nini?
Yeah, hebu tu freestyle tu kitu chochote.
Chochote tu.
Chochote tu.
Ah, yeah. Nimefika hapa ninachana mdogo mdogo, nipo Brain Media na mtangazaji Jojo ni Badloso, sasa hivi ni meneja. Kitambo nilikuwa nachana na nimewateja, hata sasa kwenye rap na wameza, nimetulia na t-shirt nimeketi juu ya meza.
Unajua bwana, sikuwahi ku expect kama unaweza ukawa unajua kuimba Badloso ama unajua kuchana na unachana vizuri by the way, sio kama wale ambao wanawaita nani yule Tumweke kwenye mabano hatuhusu sana. By the way, sasa hivi muziki wa hip hop pia umekuwa una chachu kidogo, lakini hii ni exclusive jamani. Kama imani hichi kipande na uje ukikate utuweke pale Instagram, kwenye page yetu ya Brain Media. Hii ni exclusive for the first time Badloso umechana ama umekutana sehemu nyingine?
Ah, no, sijawahi.
Okay.
Sijawahi,
For the first time. Ah, muziki wa hip hop umekuwa una chachu kwa sasa hivi. Una mpango labda wa kuja kujiengage kwenye hip hop?
Ah, no, ujue mimi nimetoka kule kwenye familia ya kurap na hata kipindi na move kutoka kwenye mziki kuingia kwenye manager, niko tayari nina album mbili za hip hop na zile album nilimpa JR Junior, nilikuwa nimefanya na watu tofauti tofauti, lakini huko kulikuwa na masession ya freestyle, kulikuwa na mangoma tofauti tofauti, naweza ku freestyle vizuri tu, ningekuwa na beat ningekufurahisha vizuri.
Okay, kwa hiyo kwenye zile sessions za Jose uitwe pale.
Ah, wao wakiona kama kuna haja, of course, alafu kuna watu pale wananifahamu, kwa mfano kina Climax Bibo. Climax Bibo na mimi, sijui nikwambieje, Climax na mimi tumetoka, tuseme kama tumetoka sehemu moja wote kwa Mesen, na mimi nilikuwa nafahamiana na Climax before hata ya Mexicana hii ya pili ambayo ya kina Baghdad, Climax, Chibwa, Fido Dido, Aidal Skoda. Ehe, ambao wao ni familia, tulikuwa tunaishi wote pamoja. Mimi nilikuwa Bifatality kwa Mesen Selekta. Yes, and then nikaja nikawa TS Gang, wao wakawa Mexicana la Kavela. Kwa hiyo wote tulikuwa tuko pale.
Okay. Mwanao Bibo amekutana na negative comment nyingi sana baada ya kufanya ile session ya Jose. Hebu nipe comment zako kwa Bibo.
Mimi naona ni sawa kwa sababu pia Bibo alikuwa yuko kimya muda mrefu, lakini ni mtu ambaye ana uwezo mzuri. Mimi namfahamu, ana uwezo mzuri sana wa kurap, ana uwezo mzuri wa freestyle, lakini hichi ndo kitu ambacho kilimiss. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza niwapongeze wale Asnaf Link, lakini niwapongeze pia kina Jose kwa sababu kuna muda mrefu sana hapa tulikuwa tushasahau kabisa kuhusiana na hip hop, mambo ya kuchana yalikuwa ni hayana nguvu hiyo. Walikuwepo ndio madogo zetu wakina WMP, kina Yedede nani, lakini kulikuwa ile chachu ambayo kama ipo sasa hivi haipo, na game ndio inatakiwa kuwa hivi, changamke. Huku kuna mabato hata kipindi hicho nakumbuka kulikuwa kuna vilinge pale watu wanashika vinasa, Kina Mteganda, kina Kado Kitengo, umeelewa bwana, kina Kinya Mistari, walikuwa watu wengi, maana Mira ako nani, kwa naenda kipindi hicho nilikuwa nachana.
Yeah, kina Mteganda. Okay. Unahisi Bibo kwa zile comments kwa sasa hivi kidogo hawaachie majenzi kwenye kurap, kwenye freestyle?
No, no, mziki hauna mwenyewe na mziki hauna time. Unajua ingekuwa hivyo basi akina Fiti wasingekuwa wanafanya, kina Sugu. Umeelewa? Wale kwa mfano Sugu ni waasisi, lakini wana rap mpaka leo, wana rap kama mataita. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni time yake pia Bibo, yani bado kwa sababu uwezo bado anao na ana umri huo kusema kwamba muziki wenyewe kwanza hauna limitation ya umri. Mimi naona bado ana muda mzuri.
Kwa hiyo unahisi kama Mex Cortez angekubali kwenda kwenye ile battle na Bibo, wewe ulikuwa unampa Bibo, si ndio?
Ah, sasa hapo kuna vitu viwili tofauti kwa upande wangu mimi. Ah, mimi Max nimewahi kumix naye kama mara tatu nne hivi, unaelewa. Tunafahamiana by the way na namba zake ninazo. Nimewahi kuwasiliana kama mara mbili tatu. Climax Bibo ni mwanangu kitambo sana, almost kama miaka 15 nyuma. Ah, kwenye upande wa freestyle mimi ningempa Climax. Ningempa Climax kwenye freestyle, lakini kwenye sema kwenye kurap nilikuwa nahitaji ile test nzuri ya kurap, yani Unajua ile Max ana vitu vingi kwenye kurap, ana vitu vingi sana.
Nyere nzuri.
Kwa hiyo kwenye kurap, yani mbali na freestyle, kurap labda maverse manini, ningempa Max.
Wanasema kwamba Kiingereza tu kinambeba.
Ukiachana na Kiingereza anajua kurap, tuache uongo. Kurap anajua. Mbona kuna ngoma nyingine amerap Kiswahili? Kwa mfano kama kuna ngoma yake moja inaitwa, I think so, sijui inaitwa nini, amemshirikisha Simba anaitwa, amemshirikisha Fid Q. Unajua mimi mpaka sasa hivi nasikiliza hip hop, mimi nasikiliza muziki yote.
Sawa, tuachane na hawa watu wa hip hop. But also wewe kumanage Paten, si ndio?
Yeah.
Ukatokea na conflict tofauti tofauti. Waandishi habari tukakufanyia interview nyingi sana na ukatembea vitu vingi sana. Lakini siku za nyuma kidogo nimekuona ukiwa close sana na Paten. Ukaribu wenu umerudi, eh?
Yeah, of course. Unajua kwenye maisha kuna vitu vinakuwepo kama mapito. Yeah, kwa hiyo vile vitu vilitokea, vikapita and then tulikutana tukakaa tukamaliza matatizo. So now we are family, tunaishi kama familia, ndio maana unamuona muda mwingi niko naye mara kadhaa kwenye shughuli zangu, kwa mfano zile mechi zangu zile ninazocheza na watu tofauti tofauti. Kama ukiona mimi nacheza labda na Wapinzani wetu, vibonde wetu, hawa wanaitwa vibonde, wana Money Gang. Tukichezaga na wana Money Gang, unaona Pateni yupo kwenye timu yangu, kwa familia tunaishi.